Wacha kulazimishwa kazi ya Mungu. Mungu anaweza kata hiyo miguu, mikono na hata hiyo masikio anaweza ikata. Uthie waragie waje uturage thibitari urogo matu na maitho zote. Kwa hivyo chenye Mungu amekupatia fanyisha kazi, na ujue chenye uko nacho ta kwako sio chako, ni cha mwenyewe. Ithe andũ to maraciga thĩinĩ wa thĩ. Hao waliacha mashamba yao, wameacha magari, gari huko tu, wanako ni maji kwako ni pupu, na walikuwa wanalinga nazo. Watu hawangazungumzia kwa sababu wako na nguvu, wanaona ujasiri walio nayo. Ona ũngĩthoma ũthomere kũ, reke ngwĩre kwĩ andũ mathomaga ũguo ũretĩana kanyamũ kau wĩnako gathomo kau, kwĩ andũ mathomete. Mimi nilifunzwa, I think it was 2007. Kuna mzee alikuja kunifunza na kijana mwingine. Wakati mimi nang'ang'ana na degree zangu ati ili nipate, nina wili nimebakisha, nasikia kioyoyo ati gĩa gũthoma nĩgetha ndĩkie. Thutha wa miaka ĩyo 10, hiyo miaka 10 nimekuwa nikisoma. Oh, acha nikwambie, nilipata mwingine degree zake anaziandika sentence, inamaliza sentence, ena degree ya kwiki ukanyiha ukauga mwana nĩke ndĩnyihie gũtirĩ ũndũ njũĩ. Watu wako na vitu ni vile hawaongei. Mwathani akumie. Mzee mwingine ambaye alikuwa na miaka 80 something, 85, alikuwa anatufunza hata kwa barabara tulikuwa tunamvukisha huyo mzee mzungu kutoka Amerika. Huyo mzee alikuwa amesoma na alikuwa amemaliza mpaka PhD, tena anarudia tena kuanza ma masters. Akasema we kaba kwenyi nĩguko thoma, nyenyekea mbele za Bwana. Haleluya. Kuja chini, kuna watu wamebarikiwa na wasemi. Kwa hivyo bado Biblia inasema ikiwa unalinga, linga kuwa unajuana na Bwana na mtafute vizuri umuelewe. Ona mundu gwitwo Paulo. Mnajua Paulo? Paulo, enda tumalizie katika hiyo. Biblia inasema hivi, nimeona Yesu Kristo hata alituombea Ngai alikorwo makumenya handu ha gukumenyera. Philippians, the book of Philippians. Enda kitabu cha Philippians hapo. Wa Philippians 3, Philippians 3 verse 7. Philippians 3 verse 7. Philippians 3 verse 7 inasema hivi. But whatever was to my profit, I now consider loss for the sake of Christ. Chochote ambacho nilikuwa nasema ni faida kwangu, mimi naona ni ubatili na bure kwa sababu ya Yesu Kristo. Ni Paulo, no menya rĩu Paulo atĩ nĩ gathuri karogoto nakuo. Huyu mtu alikuwa amesoma the best university iko na hapa. He was also a lawyer. Paul was a lawyer and a good theologian. Mpaka Mungu yeye Paulo, kati ya wale wengine wakiitwa, Paulo alichaguliwa kutoka mbinguni. Wale wengine walikuwa wanaambiwa na Yesu, kuja wewe, kuja wewe, kuja wewe, nifuate, kuja wewe. Lakini Paulo akitembea hivi, aliona mwanga kutoka juu na sauti ikasema, Paulo, Paulo, Saul, Saul, why are you persecuting me? Ninataka unihudumie. Mwĩtĩre wake ndwarĩ wa gũkũ thĩ, etirwo kwa matu. Lakini Paulo mwenyewe anasema rĩu maũndũ mothe, degrees ciakwa, gĩthomo gĩakwa, indo ciothe, ũtonga witũ, yote zote nazihesabu bure ili nijuane na Yesu. Verse 8, what does it say? Verse 8 says this: what is more, I consider everything a loss compared to Jesus my Lord. Chochote ambacho kinaonekana kikuwa kizuri, andũ mararia ũhoro wa V8, kwenda nchi zingine kama Amerika, Australia, kule Germany, wanaongea hiyo, wanaona kama hiyo ni kufika mwisho. Paulo anasema yote ni bure mbele zangu, ni bure. I consider them nothing compared to Jesus my Lord, for whose sake I have lost all things. Kwa sababu ya nimepoteza yote, I consider them rubbish. Kia takataka, makoro ma waru macio mothe ndĩrona me matakataka, makoro ma marigũ na mĩembe mĩbuthu na makorobia mabutu, rubbish. Na by the way, the original word which was there, neno ambalo lilikuwa original liliandikwa hapo na Paulo kwa Kigiriki, inaongea kuhusu mavi, na Biblia zingine mko nazo zinaongea kuhusu feces.
Kĩoro mai maũndũ mothe thĩinĩ wa thĩ ndĩramatua nĩ kĩoro nĩgetha menyane na Jesu. Haleluya. Hesabu mambo yote bure mbele za Bwana na uhesabu ni kama choo, o ta ũrĩa kĩoro wathiĩ kĩoro handũ ndũrũmagĩrĩra na ũkĩgera hau ndũkakorora kana kĩoro kĩrĩ oho. Bwana asifiwe. Ikiwa ulikuwa Kitale na ikiwa ulikuwa Mombasa na ulikuwa umeenda choo kule, wewe huendi kuangalia kama choo ingali. Hiyo ni bure, nĩ thumu, nĩ tĩri, kĩndũ gĩtarĩ ho. Biblia ĩrauga maũndũ marĩa twĩ namo tũmatue ta kĩoro kĩu. Haleluya. Nĩgetha twĩnyitĩre Mwathani. Na ili yaonekane hiyo nyumba unaona, hiyo ploti yenye uko nayo, wacha kulinga na kuona kama wewe uko juu ya wale wengine. Nyenyekea, enda mbele za Bwana, mtafute, ambia Mungu nataka kukujua zaidi. Paulo yeye mwenyewe hata kesi yake haikuwa inafanyiwa na wazee wa kijiji ama kwa koti ovyo ovyo. Kesi ya Paulo ilikuwa inafanyiwa na the king of the world, emperor. Paulo hakinyira andũ ake gũtirĩ jaji ũngĩcira cira wa Paulo. Ni mũndũ wĩ kĩrathi kĩa igũrũ mũno, amesoma sana, ni mtu ambaye ako na umaarufu na maarifa, apelekwe kule juu kwa emperor ũrĩa watongoragia thĩ yothe. Lakini hiyo yote anasema ni ubatili. Kitambulisho, alikuwa na vitambulisho karibu tatu. Yeye kwa Wayunani wa Giriki alikuwa anajulikana, alikuwa na kitambulisho. Ukienda kwa Ibrania anasema mimi ni Muibrania, ena kipande kia Yahudi. Ukienda kwa Roma ako na kitambulisho, anajulikana dunia mzima, lakini alisema hiyo yote ni bure ili nimjue Yesu Kristo. Haleluya. Na Mungu asaidie kanisa lake ili tumtambue Yesu Kristo zaidi. Tuwe na shauku na tamanio la kutembea na Bwana ili tumheshimu na tunyenyekee mbele zake. Tujue kanisa halisimamishi na mali yetu, ni Bwana anasimamisha. Bwana asifiwe. Yesu agocwo. Mundu ona angĩtũrehera haha kwa kutembea kwenye nimetembea na Mungu, mundu aturehere mũgũnda wa milioni 15 haha auge nĩ ndamũhe. Bwana asifiwe. Nani ndikanorio no ngomage na airĩtu na atumia nĩ ũrĩa ngwenda, kaboe kĩondo gĩake thiĩ nacio tũtũre tũkomborete. Bwana asifiwe. Ng'oa. Hata mtu akija aseme mimi nataka ile dirisha, nataka mabati yangu. Na iyo coka ndoe nyundo, nduhoyaga kwa Kamau nyundo mũkũrĩra ibati athinari. Gathinari. Hii yote sio inatuhifadhi, ni Mungu anafanya tuwe hapa. Bwana ni agocwo. Kwa hivyo mtu asifikirie ati kwa sababu wewe unatoa tai ama labda pengine unafanya kazi kwa kanisa ama wewe ndio umeshikilia kwa huduma fulani ama labda pengine wewe ndio uko na karamu ambayo inasukuma kanisa, ujue ya kwamba hiyo yote ni bure. Ngai no atwarithie kanitha wĩ irima. Haleluya. Hata ikiwa wewe ndio utanunua ploti na usimamishe kanisa na ũtwakĩre nyũmba ta ĩno ya milioni ici ciothe na ũthiĩ na mbere na waganu, Ngai no agũthike na Sunday kanitha no ĩkahingũrwo. Haleluya. Kwa hivyo ndio Bwana anasema juaneni na mimi, mwisho wa mambo yote tutakuwa nanyi. Mimi ndiye nitakuwa nanyi baada ya kutafuta na kumwaga nguvu zenu katika dunia hii, mwisho itakuwa mimi. Bwana ni agocwo. I am the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end. Yote yenye mnaona niĩ nĩ niĩ ngoka mũgoka haha. Kwa hivyo juana na mimi kuliko vile unajuana na dunia. Hivyo ndio Biblia inasema. Wapendwa, tujue Mungu. Kanisa hili tuzame zaidi mbele za Bwana. Haleluya. Tutamani kufunga na kutembelewa na Bwana na karama za Roho Mtakatifu zifanye kazi katika kanisa lake. Haleluya. Ili tukijuana na Mungu, Mwathani agocwo. Mũndũ ona angĩkorwo aiyũrĩtie mbio na ndarĩ na hinya wa Ngai ndangĩtiria ngoma. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na nguvu za Mungu, ikiwa wewe ni mtu wa kuomba, unajua hili neno vizuri, wewe ni mtiifu, ni mtu ambaye ananyenyekea, ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ ngoma ĩngĩikara gwaku. Arogi ona makũroga matingĩhota gũkũroga.
Wakikaa kikundi ili wakuangamize, watajipata wao ndio wanaangamia kwa sababu ya kujuana na Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia haiongei kuhusu mtu mmoja, watu wengi. Haiongei kuhusu watu wengi, inaongea kuhusu mtu mmoja. Mtu ni amenya ne Ngai, no ndakamenya Ngai ũrĩa ũngĩ. Mtu atafute Mungu kivyake, Mungu kivyake. Ushirika hata ikiwa itakuwa na watu watatu, tafuta Mungu kwa sababu hujakuja kutafuta watu. Haleluya. Mkikusanyika mpate nyinyi ni 10, bado usibebe ushirika kwa moyo kama Mungu. Jua umekuja kukutana na Mungu. Mwathani agocwo. Tembea na Mungu, tafuta Mungu kivyako na weka ũguo. Ngai tu nĩegũkũrathima. Nĩũkũrathimwo nĩ mĩhaka, nĩegũgũtungata. Unajua wakati mwingine Mungu ana baraka nyingi ambazo ametuwekea, lakini akipima malingo yenye tuko nayo anazima zile zingine. Huyu ndamunengera ingĩ nĩegũkua, huyu atakufa, huyu akwaje gũikarĩra andũ gũkũ. Sinimwambia mtu ambaye alikuwa na malingo hapa juzi juzi, alikuwa ananiamsha usiku, na unasikia anakuja hapo kwangu anasema, "Ha, ahunjia nĩ Jesu." Wewe ũrĩa thũnũrire mũndũ ũrĩa karĩ we Jesu ahunjagĩrie. Okay, na mimi natulia tu. Hata wewe utakufa tondu ciringi ĩho. Ningĩ akagarũrũka kwĩ nduka ya Wanjuni. Ciro ũkawanyenderia. Nĩwona nĩwaragire konde ngwĩraga ngũhikia ũkarega nĩingĩagũtigĩra 50,000. Ũmũthĩ itirĩ ho. Maringo haisaidii. Bwana asifiwe. Mtu analinga. Wakati nilikuwa naenda kwa kanisa tukakutana naye kwa Mwathani watuma tutungane na uthiki. Yeye anakutusi anakutusi, lakini siku ya leo huwa anapita tu amenyenyekea, ananiachia barabara yote. Maringo yako haisaidii. Nyenyekea nĩ tondu no wĩkore rũciũ wĩna gũkũ thĩ. Nake ũrĩa ũramenaga ambatĩrĩte. Tafuta Mungu, juana na Mungu vizuri. Huyo ndiye atakuja kukuaibisha. Turugame na igũrũ.